Nini? Unasema leo kwamba timu hii tunaiongoza lakini labda mwekezaji anatususia. Anawasusiaje wakati mwekezaji anakuambia pesa anatoa? Wewe unasemaje leo mnasusiwa kivipi? Kwa hiyo mimi niseme Simba Sports Club inafia kwenye mikono ya Try Again, Mangungu pamoja na Kajuna. Hawa wanaimaliza Simba Sports Club na malengo yao hasa tujui ni nini. Mimi niseme kitu kimoja tu ambacho hicho hata wao wakikaa, sawa, watajikumbusha kwenye akili zao. Wanasema kilio cha watu wengi, sawa, ni kilio ambacho chenye tathmini kubwa zaidi. Kama hawawezi kujitathmini wakati huu, hawa viongozi wanaweza wakatoka kwa kitu kibaya. Unaelewa? Sisi hatuwaombei, wana familia zao. Unaelewa? Wana familia zao. Sawa? Na sisi mashabiki tuna familia zetu, lakini sisi kilio chetu kikubwa, kuna mzee wangu mmoja akasafiri kutoka Morogoro. Ana uchungu na timu. Akaja, unajua ukikaa kijijini media kubwa sana unaona ITV, akaja mpaka jengo la ITV. Akafika jengo la ITV anakwambia mimi nataka niizungumzie timu yangu na uchungu na timu yangu. Katoka zake Morogoro kasafiri mpaka huko anataka aizungumzie timu yake. Kwa nini asiende kuzungumza labda klabu ya Simba haijui? Sipo. Lakini anajua nikienda kuzungumza maoni yangu hayatabebwa. Sawa? Kwa watu wana uchungu na hii timu. Sio wao wanaokaa pale wanajimilikisha timu, wanatembea tunafungwa pale goli 5, wanatoka wanajifungia tintedi, ulinzi mkubwa, wanaondoka. Hii inasaidia nini? Hii ni timu ya furaha. Sawa? Kiongozi inabidi timu yako, unajua hakuna kitu kizuri. Mimi katika viongozi wote wa Simba nilikuwa namkubali sana Nkwabi. Alivyoona vitu haelewi alikaa pembeni mapema tu. Unaelewa? Hakutaka mambo mengi. Unaelewa? Jamani mimi nakaa pembeni. Endeleeni na Simba yenu. Ndio kiongozi inavyotakiwa. Unaelewa? Kiongozi yoyote ndio inavyotakiwa. Unavyoona umepewa taasisi uiongoze, huwezi kuiongoza vizuri au kuna vitu unaviona viko ovyo, kaa pembeni. Babla alivyoona Simba haiendi sawa, alikaa pembeni. Nyinyi wakina nani mnaing'ang'ania? Unaelewa? Na ndio maana sisi tunasema wana faida kubwa na maslahi makubwa sana ya Simba Sports Club, na ndio maana tunasema kwamba hata inaonekana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaletwa ili wapige pesa. Leo hii sisi tunaongea lugha moja, tunasema tunamtaka Mgunda mumletee wachezaji wazuri. Msajili wachezaji wazuri mumletee Mgunda pale. Mwambie Mgunda timu hii hapa. Sawa eh? Wachezaji wazuri hawa hapa. Sawa eh? Afu tumuone Mgunda kwenye hatua zake atatufikisha wapi? Sawa? Lakini leo hii mtu anakuambia Mgunda, kipindi analetwa Robertinho, Mgunda alikuwa amecheza mechi zake, hajawahi kupoteza mechi. Unaona? Alisale su mechi mbili, unaona, na zingine zote akawa ameshinda. Analetwa Robertinho, sio? Analetwa Robertinho, Mgunda anatoka. Robertinho naye kacheza, hajacheza vibaya mechi zake, anatolewa na anatolewa kwa fara kwa ajili ya viongozi. Kwa nini tunafukuza makocha wa viongozi wanafanya nini? Kwa hiyo niseme kwamba tathmini yetu sisi kama wanachama, sisi kama mashabiki wa Simba Sports Club wote sasa hivi, maana sasa hivi mashabiki wa Simba wote kilio chetu kikubwa ni juu ya hawa viongozi. Wale wachache ambao wao wanakubali kuteseka. Unajua mtu unapokubali kununuliwa unapokea pesa, yani mkono unapokea pesa alafu huku na masikitiko. Wewe ni juu yako. Mimi NYAMI Simba siwezi kununuliwa. Kwa karne hii ya sasa hivi siwezi kununuliwa. Mimi ukileta hela yako nitakula. Lakini usitegemee kwamba eti mimi ukifanya vibaya niseme wewe umefanya vizuri. Ukifanya vizuri nitakusifia. Ukifanya vibaya nitakwambia umeharibu. Au sio? Hii wanasema ni kitu ambacho kimenyoka. White and black. Kwa hiyo black itabaki black, white ni white. Sawa, hatutaki mambo mengi ya kona kona. Wametugawa sasa hivi mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba kwenye matawi, wametugawa sasa hivi mpaka viwanjani, wametoa kila sekta. Unaelewa? Inafika kipindi mtu ukitembea namna hii, unajua si wengine tunaonekana zaidi kwenye mitandao, ila kwenye uhalisia watu wengi sana hawatujui. Kwa hiyo unakaa na mtu anakuambia, siku moja nikupe historia moja, nimekaa, nilikuwa kwenye daladala. Nimepanda daladala nimesimama. Kuna jamaa wamekaa wawili, nafikiri wale jamaa ni wa Simba. Unaona? Katika kupita pita YouTube kwenye clip wanaiona clip yangu mimi naizungumza. Kanambia huyu jamaa anatumika sana na viongozi. Ila huyu jamaa huyu akimkamata huyu jamaa akimkamata kazi anayo. Unaona eh? Yaani watu wanazungumza hivyo, yaani wanahisi kwamba mimi ninavyozungumza au ninavyosema kwamba kuna viongozi wananitumia au kuna watu wananitumia, naongea kwa uchungu na vitu ambavyo vinavyoviona. Sawa eh? Ila watu wengi hawajui. Kwa hiyo mtu ukiongea kitu chenye msimamo, kitu kizuri, unahitaji klabu yako ifanye. Hawa viongozi kwa sababu wao wanajua sio watendaji wazuri kwenye klabu, wanakuja wanakuataki. Sawa? Inaonekana kwamba wewe umeikosea heshima uongozi, labda klabu yako wewe uipendi, labda wewe mamluki. Unaelewa? Nizungumze kitu ambacho kipindi ndugu yangu GB68 alivyokuwa amekamatwa. Alivyokuwa amekamatwa, kuna baadhi ya viongozi wa Simba kabisa, sitowataja jina. Unaelewa? Mimi nilijaribu kwa wengine kuwasiliana nao. Wengine waliniambia majina kwamba GB64 anatumika na upande wa pili. Sawa? Nikamwambia GB64 anatumika. Tena mwingine alinipa details kabisa kwamba yule jamaa alikuwa anakaa sehemu fulani, si Kinondoni, si vile, details kabisa za ndani. Unaelewa? Yule huyu jamaa bwana anatumika. Unaona eh?
Mimi ni mtu ambaye huaga nakubali, ah, basi sawa sawa, nimekuelewa. Unaelewa, nikatulia. Siku ya pili yake ikaonekana clip ambayo GB 64 ametoka, yuko huru. Sasa baada ya kutoka yule mtu alinipigia, si naona nilikwambia kila kitu hivi na hivi. Ah, nikamwambia kweli, ah kweli I say inaonekana. Si unaona pale yuko yule dogo, yuko hivi, yuko hivi. Nikamwambia ah, sawa. Bila kujua kwamba mimi na GB 64 tuko vipi. Unaona, yani mtu anazungumza mabaya ya mtu ajui yule mtu wewe uko naye vipi. Unaona, mimi nikamwambia ndugu yangu kuna 1 2 3 kuna hivi. Akanambia sawa, na mwenyewe hizi vitu nimeshavipata, nimeshavielewa. Unaona? Kwa hiyo kuna watu wanajificha kwa kutenda kwao mabaya, wanajificha kwa nyuma ya watu ambao wanaozungumza vitu vizuri. Siku zote mtu anayezungumza mambo mazuri yenye msimamo huwa haupendwi. Yaani viongozi wetu wa Simba waliokuwepo sasa hivi wanataka niseme akitoa harufu ya kwapa mwambie hiyo perfume nzuri sana. Unaelewa, yule usimwambie kikwapa chako kinanuka. Hicho kitu utagombana naye. Sasa hicho kitu hakiko hivyo. Unaelewa? Mimi na GB 64 na watu ambao wenye msimamo wa Simba tutazidi kunyoka na tutaizungumzia kuhusu uongozi huu mpaka pale utapojiuzuru. Mimi kama NYAMI Simba, msimamo wangu unasema na naurudia siku zote. Uongozi huu hata wamsajili Messi na Cristiano Ronaldo hatutoboi uongozi huu hapa huu. Wamsajili Messi na Cristiano Ronaldo hatutoboi kwenda kokote. Unaelewa? Lakini endapo uongozi ukijengwa ukikaa pembeni, tusiende huko Ulaya. Tubaki hapa hapa ndani. Tuzunguke hapa hapa tusajili wachezaji. Tuitengeneze Simba, tunatoboa. Sijui unanielewa? Na maanisha kwamba uongozi huu ukitoka, yani ukija uongozi mwingine, hata tusiposajili wachezaji wakubwa, lakini ile nguvu moja ikiwa pamoja, unaelewa? Tukichukua wachezaji wetu wa kawaida tu hapa hapa tunatoboa. Umeelewa? Ya, kwa hiyo kubwa wanaondoka. Hii inasaidia nini? Hii ni timu ya furaha. Sawa? Kiongozi inabidi timu yako, unajua hakuna kitu kizuri. Mimi katika viongozi wote wa Simba nilikuwa namkubali sana Nkwabi. Alivyoona vitu haelewi alikaa pembeni mapema tu. Unaelewa? Hakutaka mambo mengi. Unaelewa? Jamani mimi nakaa pembeni. Endeleeni na Simba yenu. Ndio kiongozi inavyotakiwa. Unaelewa? Kiongozi yoyote ndio inavyotakiwa. Unavyoona umepewa taasisi uiongoze, huwezi kuiongoza vizuri au kuna vitu unaviona viko ovyo, kaa pembeni. Babla alivyoona Simba haiendi sawa, alikaa pembeni. Nyinyi wakina nani mnaing'ang'ania? Unaelewa? Na ndio maana sisi tunasema wana faida kubwa na maslahi makubwa sana ya Simba Sports Club, na ndio maana tunasema kwamba hata inaonekana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaletwa ili wapige pesa. Leo hii sisi tunaongea lugha moja, tunasema tunamtaka Mgunda mumletee wachezaji wazuri. Msajili wachezaji wazuri, mumletee Mgunda pale. Mwambie Mgunda timu hii hapa. Sawa eh? Wachezaji wazuri hawa hapa. Sawa eh? Alafu tumuone Mgunda kwenye hatua zake atatufikisha wapi? Sawa? Lakini leo hii mtu anakwambia Mgunda, kipindi anaitwa Robertinho, Mgunda alikuwa amecheza mechi zake, hajawahi kupoteza mechi. Unaona? Alisale su mechi mbili, unaona, na zingine zote akawa ameshinda. Analetwa Robertinho, sio? Analetwa Robertinho, Mgunda anatoka. Robertinho naye kacheza, hajacheza vibaya mechi zake, anatolewa na anatolewa kwa fara kwa ajili ya viongozi. Kwa nini tunafukuza makocha? Hao viongozi wanafanya nini? Kwa hiyo niseme kwamba tathmini yetu sisi kama wanachama, sisi kama mashabiki wa Simba Sports Club wote sasa hivi, maana sasa hivi mashabiki wa Simba wote